Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nimeenda pale hospitali kuhusiana na kesi inayohusiana na yule mfanyakazi wa ndani anayetuhumu kupigwa na mwajiri wake. Yule dada anaitwa Anita. Nimemsikiliza mwenyewe kwa sababu kwa kuna namna ya kuficha ficha pale asizungumze, of course ni kwa masuala ya usalama zaidi. Lakini nilichobaini ni mambo yafuatayo. Kwanza, yule mtoto katika kipigo kile majeraha yalikuwa yanaonekana mabichi, lakini hakujawa na PF3. Nimeuliza hata pale wauguzi, labda pengine kama ilionekana kwenye wakati fulani, lakini hakukuwa na PF3, na kama ipo pengine haijaonekana, na sijui kama imezingatiwa kwenye ushahidi. Lakini jambo jingine ambalo nimebaini ni aina ya charges ambazo mashtaka, lakini yani uzito wa mashtaka yenyewe. Yule mtoto amepigwa, lakini kuna tuhuma ya mtoto kuwa kwenye kabati. Kabati yenyewe bahati nzuri ameeleza vizuri kwamba inahamishika, kwa hiyo ilikuwa kuna uwezekano wa kuhamisha vidhibiti vya viboko na nini navyo vilifanya mazingira aidha ya kuhamishwa au nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji sana kufanyiwa uchunguzi wa kina. Lakini pia mtuhumiwa huyu Anita, status yake ikoje? Alitoka kwa dhamana na condition na masharti yenyewe yakoje? Na je, kesi hii kwa nini haijaenda mahakamani? Lakini kuna mtu ambaye yule mtoto mwenyewe ameeleza amepewa ujauzito na mtu anaitwa Salumu Waziri. Katika kesi hii yote hakuna sehemu ambayo ametajwa huyu Salumu Waziri ambaye ndio amempa ujauzito mtoto yule. Kwa hiyo akamatwe. Sasa hivi naagiza huyu Salumu Waziri akamatwe, kesho nimuone hapa. Lakini hata huyu Anita naye pia usiku huu naye akamatwe. Kuna vitu vingi sana nimejifunza kutokana na maelezo ambayo ameyatoa yule mtoto. Na wamekuwa wakisema kwamba ana matatizo ya akili. Sijaona kitu kama hicho. Maelezo yake yamenyooka. Lakini pia kuna swala la mashahidi hapo wakusanywe vizuri, na swala la kuajiri mtoto. Taarifa nilizozipata mimi na niliulizia, nikaambiwa ana miaka 18 huyo mtoto. Taarifa zote kote zinasoma mpaka kwa faili la mwanasheria mkuu wa serikali nadhani limeenda linaeleza ana miaka 18. Yule mtoto mwenyewe anasema miaka 15. Na hata ukimwangalia kwenye video clip na nilivyomuona na zungumza yake unaona kabisa ni mtoto mdogo. 15 years. Sasa hili nalo linaleta maswali. Lakini pia kutokumlipa, anasema yule mtoto ameajiriwa kwa mwaka mmoja na nusu, hajawahi kulipwa. Lakini pia ameajiriwa umri ni chini ya miaka 18. Amedhulumiwa stahili zake, sijaona kama kuna charges za namna hiyo. Sasa hivi ninaagiza huyu ambaye alikuwa mwajiri wake akamatwe na huyu Salumu sasa hivi fanyike utaratibu wa kuweza kuwapata hawa haraka sana. Mimi nataka kusalimia, nikujulie hali.
Eh.
Tulisikia matatizo yaliyokupata, na sisi kama serikali, kwa sababu ni matatizo ambayo yamekupata, sisi kama serikali tutakusaidia kwa kila namna, kuanzia kwanza kupata haki zako zote, lakini cha pili manyanyaso ambayo umeyapata lazima sheria ichukue mkondo wake, na tatu chakula na malazi kama hivi na kuhudumiwa vizuri, kupata huduma safi za afya.
Eh. Mm. Mm. Ndiyo.
Tumelisikia hili jambo kwa muda mrefu, wapo viongozi ambao walikuwa wanalishughulikia, lakini pia na mimi nimekuja kuweza kuhakikisha kwamba sasa haki inatendeka, kwa sababu tuliona jinsi lilivyoenda, kuna sehemu fulani sijaridhika nalo, na ndio maana nimelazimika kuja usiku sana hapa.
Eh. Ndiyo. Eh.
Nasikia hata watu walikuwa wanazuiwa kukuona.
Mtu yoyote akija unamwambia arudi alikotaka. Sitakiwi kuongea na mtu yoyote. Natakiwa tu kuongea na madaktari wa hapa na mzazi wangu.
Nani alisema hivyo?
Alisema daktari wa hapa na pia na manesi wa hapa.
Inaweza ikawa ni jambo zuri la kukufanya uwe salama, kwa sababu wapo watu wabaya wanaweza kuja pia.
Eh,
Lakini
walisema anaweza kutuma mtu yoyote na pia nisitoke nje.
usitoke nje, endelea kuwa na usalama sehemu hii, na hata mimi nitakuongezea ulinzi na usalama eneo hili.
Eh, sawa,
Patalindwa tu vizuri.
sawa,
Unaweza ukawaona wapo watakaokulinda, unawaona, wengine hautawaona, lakini watafanya kazi ya kuhakikisha unakuwa salama muda wote.
sawa, sawa.
Lakini vile vile katika upande wa polisi nitahakikisha kwanza, kwa sababu mimi taarifa niliyoambiwa ni miaka 18, lakini unaniambia una miaka 15.
Nina miaka 15.
Niliambiwa wewe una kichaa, lakini ni kwamba akili yako iko sawa sawa, lakini umenieleza vizuri hapa, maelezo yamenyooka vizuri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.